Huenda shughuli za kiafya katika kaunti ya Machakos zikatatizika hata zaidi baada ya sintofahamu kuibuka baina ya maafisa wa muungano wa wauguzi nchini na serikali ya kaunti ya Machakos katika mkutano ulionuia kusuluhisha mgogoro unaoendelea katika kaunti hiyo. Kulingana na katibu mkuu wa kaunti ya Machakos Muia Ndambuki, tayari wamekuwa wamekubaliana juu ya masuala sita kati ya saba yalikuwa yamewasilishwa, ila wakatofautiana kuhusu swala la kupandishwa vyeo na baadaye wauguzi wakajiondoa katika mkutano huo kwa njia isiyo ya heshima. James Mwangi anaarifu zaidi.
Shughuli za kiafya katika kaunti ya Machakos huenda zikatatizika hata zaidi baada ya mkutano baina ya serikali ya kaunti hiyo na wauguzi chini ya muungano wa KNUN hapo jana kutozaa matunda. Kulingana na katibu mkuu wa kaunti ya Machakos Muia Ndambuki, kati ya masuala saba yaliyowasilishwa, pande zote mbili zilikubaliana juu ya masuala sita, ila wakatofautiana kuhusu swala la kupandishwa vyeo kwa wauguzi, na baadaye maafisa wa muungano huo wakaondoka kwa njia isiyokuwa ya heshima.
Six out of the seven issues were agreed on. Only one issue remained contentious, the issue of promotions. We tabled an offer to the union. We deliberated on the offer without decorum. The union officials just got off their seats and left the negotiating table without a word.
Katibu Ndambuki akibaini kuwa ijapokuwa serikali ya kaunti ya Machakos imejitahidi kutatua mgogoro na wauguzi, ni wazi kwamba viongozi wa muungano huo hawana nia yoyote ya kutatua mgogoro huo ambao umeendelea kuathiri sekta ya afya kaunti ya Machakos.
We as a government have shown a lot of goodwill in these negotiations. We have put the best deals under the circumstances on the table, but the union appears hell-bent on continuing with the hardline stance. It is unimaginable that a union would just walk out of negotiations. It is not right.
Ameahidi kuwa serikali ya kaunti ya Machakos itajitahidi kuandaa mazungumzo ili kurejesha huduma za afya kaunti hiyo, akitoa wito kwa wauguzi kuzingatia maslahi ya wagonjwa na kuonyesha nia njema ya kutatua mgogoro huo.
The government, again, I wish to say, is committed to bringing this to a closure. We are calling on the union officials of Kenya National Union of Nurses to show reciprocation on the goodwill extended by the government. We are beseeching them to hear the cry of the people of Machakos.
James Mwangi, Undugu TV.